Kwa sababu ya shughuli. Tutakuja kupata vizuri majibu baadaye, lakini pia hii ilikuwa ni kutoka Kibamba na mwenyekiti wa chama hicho huko jimbo la Kibamba Ernest Mgawe akawa anajaribu kuhoji, je, jasiriamali sio kazi?
Imefanya tuweze kuenguliwa eti ni kwamba wagombea wa Chadema hawana shughuli za kufanya. Unajiuliza, kama hawana shughuli za kufanya wanaishije? Kwamba ni majambazi au ni wezi? Lakini hoja ya pili, wako makatibu wetu ambao ni sehemu ya wagombea, eti kwa sababu wamejidhamini wao wenyewe ndio sababu ya kuenguliwa. Lakini hoja ya tatu ambayo inaonyesha udhaifu mkubwa, wengi wameandikiwa kwamba fomu zao hazijajazwa kikamilifu. Sasa tunajiuliza kwamba wao walibaki na kopi na sisi tulibaki na kopi, watuonyeshe wapi ambako mgombea wetu wa Chadema hajajazwa, kwamba hakuweza kujaza sehemu nzuri. Lakini ndugu zangu, ni kwamba nikija kwenye hoja ya kwamba eti Chadema wagombea wao hawana shughuli maalumu ambayo inawaingizia kipato, si kweli. Na leo tumepeleka mapingamizi ya kukataa kuenguliwa kwa sababu katika fomu ya mgombea kipengele namba 9 ambayo inaeleza kwa maana CV au wasifu wa mgombea, namba 9 anasema kwamba uwe na shughuli yako, uwe na kazi stroke shughuli yako. Ukienda kwenye kanuni ya 15, kanuni ya 15 ya uchaguzi ambayo inaelezea sifa za mgombea, maana yake tutegemea kwamba katika sifa hizi ambazo ziko kwenye kanuni ya 15 A mpaka G zote zinaelezea kwamba awe raia wa Tanzania, awe na umri wa miaka 21 au zaidi, awe na uwezo wa kusoma na kuandika Kiswahili na Kiingereza. D anasema awe na shughuli halali ya kumwezesha kuishi. Shughuli halali, Chadema tumeandika kwamba sisi ni wajasiriamali. Sasa hawa wasimamizi wa serikali wanasema kwamba ujasiriamali sio shughuli.
Haya ni kutoka Kibamba hiyo. Pia tutakuja baadaye kupata ufafanuzi mzuri sana kutoka TAMISEMI nini ambacho kinamaanishwa kwenye hilo labda la shughuli pia, ili kuondoa hiyo sintofahamu ambayo imekuwa ikielezwa na baadhi ya maeneo. Hawa walikuwa upande wa Chadema, lakini pia niliona ACT walilalamika, niliona pia upande wao sababu zao zilikuwa ni zipi, na tuweze kujua kwa upande wa TAMISEMI sasa nini ambacho kinaweza kufanyika kwa hawa ambao wana malalamiko yao, na wengi wakisema pia labda walikuta ofisi zimefungwa weekend hizi siku mbili hizi, tuweze kuona nini ambacho kitatokea.